Mtazamaji na mfuatiliaji wa Nzamba TV, tunaendelea kusema asante kwa kusubscribe, kulike na kucomment kwenye akaunti yetu ya Nzamba TV. Leo tumekuletea updates mpya kuhusiana na kocha wa Young African ambaye ametangazwa hivi karibuni. Si mwingine ni Romain Folz. Huyu ni kocha mpya ambaye amesajiliwa na Young African na anaonekana alikuwa ni kocha ambaye hakuwa na timu licha ya kufundisha timu nyingi na timu mbalimbali hapa barani Afrika. Kocha huyu ni kocha mzoefu, na ikumbuke kwamba kabla ya kocha huyu kusajiliwa Yanga, wamepita makocha wachache sana katika msimu huu, na inawezekana msimu huu ndio msimu ambao Yanga amesajili makocha wengi kuliko ilivyokuwa awali. Ikumbukwe kuwa kocha Romain Folz kabla ya ujio wake alikuwepo kocha Miloud Hamdi ambaye alisajiliwa na Yanga 2025 mwezi wa pili baada ya kocha Sead Ramovic kutoka 2024, ambapo Romain Folz ni kocha mpya ambaye ametangazwa rasmi na klabu ya Young African. Ikumbukwe kuwa Young African msimu wa 2024-2025 amesajili au ametumia makocha watatu kumaliza msimu. Alianza na Miguel Gamondi ambaye alisajiliwa 2023 kuwa kocha mkuu wa msimu wa 2024-2025. Baada ya kocha huyo kutimuliwa, Young African walimsajili Sead Ramovic ambaye alisajiliwa baada ya Gamondi kuondoka mwezi wa 11 2024 na alisajiliwa kutoka timu ya TS Galaxy ya Afrika Kusini. Baada ya Sead Ramovic kibarua chake kuota nyasi kwa Young African, alisajiliwa kocha mpya Miloud Hamdi ambaye alisajiliwa kuwa kocha mpya wa Young African mwezi wa pili 2025 kama kocha mrithi wa viatu vya Sead Ramovic. Kocha mpya Romain Folz ni kocha ambaye anaifahamu soka la Afrika vizuri na ana uzoefu wa kutosha kwa soka la Afrika. Romain Folz, kocha huyu ana historia kubwa ya mpira wa Afrika na hii ndiyo historia yake. Alizaliwa tarehe 28 mwezi Juni mwaka 1990 katika nchi ya Ufaransa na uraia wake ni raia wa Ufaransa, ambapo mfumo wake ni 4-3-3 na defending. Historia ya kocha huyu ukiangalia mpaka sasa, mwanzo ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii alionekana kama kocha ambaye hana timu, ila kwa sasa anasomeka kama kocha wa Young African. Na hii ndio historia yake fupi ya soka. Na hii ndiyo historia ya kocha Romain Folz, kocha mpya wa Yanga. Mnamo tarehe 17 Julai 2017 mpaka tarehe 18 Juni 2018 alisimama kama kocha msaidizi wa Golden Eagles. Mara baada ya kutoka katika timu hiyo mnamo tarehe 17 Januari 2018 mpaka tarehe 19 Januari 2019 alisimama kama kocha mkuu wa West Virginia. Haikuishia hapo. Mnamo mwaka 2019 Januari 6 mpaka mwaka 2019 Julai 6 alisimama kama kocha msaidizi timu ya Uganda. Haikuishia hapo. Agosti 1, 2019 mpaka Januari 1, 2020 alisimama kama kocha msaidizi wa timu ya Pyramid FC. Januari 20, 2020 mpaka Juni 20, 2020 alisimama kama kocha mkuu wa Bencham United. Folz Romain haikuishia hapo. Mnamo tarehe 20 Juni 2020 mpaka tarehe 27 Machi 2021 alisimama kama kocha msaidizi wa Chamois Niort. Haikuishia hapo, mnamo Machi 2028, Machi 28, 2021 mpaka Mei 10, 2021 alisimama kama kocha mkuu wa Ashanti Gold. Haikuishia hapo, Juni 1, 2021 mpaka Disemba 9, 2021 alisimama kama kocha msaidizi nchini Mauritania. Haikuishia hapo, Disemba 10, 2021 mpaka Juni 30, 2022 alisimama kama kocha mkuu wa Township Lor. Haikuishia hapo, mnamo Julai 1, 2022 mpaka Septemba 4, 2022 alisimama kama kocha mkuu wa Marumo. Baada ya hapo 2022 Oktoba 9 mpaka Aprili 5, 2023 alisimama kama kocha mkuu wa Amazulu FC. Mara baada ya kutoka hapo, mnamo Agosti 10, 2023 mpaka Oktoba 10, 2023 alisimama kama kocha mkuu wa Horoya FC. Mnamo Julai 10, 2024 mpaka Februari 10, 2025 alisimama kama kocha msaidizi wa timu ya Mamelodi Sundowns. Haikuishia hapo, mpenzi mtazamaji wa Nzamba TV. Machi 2025 mpaka Julai 13, 2025 alikuwa sporting director wa Olympique Akbou. Mpaka sasa Julai 14, 2025 kocha Romain Folz amesimama kama kocha mkuu wa klabu ya Young African na usajili wake umekwisha kukamilika na timu ya Young imethibitisha taarifa hizo kwa kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na sehemu mbalimbali kwenye tovuti zao. Je, kocha Romain Folz, kocha Mfaransa mwenye historia kama tuliyokuambia, ataifikisha Young African nchi ya ahadi? Na je, atafanya makubwa kama yaliyofanywa na Miguel Gamondi, Nasreddine Nabi, Sead Ramovic, Miloud Hamdi? Je, Young wanatarajia makubwa kutoka kwa kocha huyu na hayo matarajio yao watayafikia? Wakati huo Simba Sports Club wako kimya na hawasemi, wako kimya na hawasemi chochote kuhusiana na usajili. Wakati huo Young akiweka wazi mambo yake. Je, tunakwenda kuona soka la namna gani katika msimu wa 2025 2026? Nikualike usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kupata updates mara zinapotufikia. Asante.